Leo Mungu ametupatia nafasi nyingine nzuri ya kujifunza masomo mazuri ya afya. Somo la leo lina kichwa kinachosema mharibifu aliyeachwa huru. Je, unadhani huyo mharibifu ni nani? Kuna anayetaka kujaribu? Mharibifu aliyeachwa huru. Okay, basi nitaendelea. Huyu mharibifu aliyeachwa huru tutakayemzungumzia leo ni pombe. Na ninapenda nianze na fungu la Biblia la Timotheo wa kwanza 5:23. Hapa tunampata Mtume Paulo akimwandikia Timotheo akimwambia, tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako. Sasa je, mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako, huu mstari wa Biblia unahalalisha matumizi ya pombe? Sasa sikia nikueleze. Mvinyo lilikuwa ni zao la mzabibu. Na katika nyakati zile za kale, zabibu ilikuwa inakamliwa kama juice fresh, lakini kuna wakati ilikuwa inaachwa inachacha, lakini kuna wakati pia ilikuwa inatumika kutengeneza pombe. Sasa katika tafsiri ya Good News Bible, wakati hili fungu linatolewa, tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako, tafsiri ambayo inakaribiana na lugha za awali inasema tumia wine kidogo ku help your digestion, kusaidia mmeng'enyo wako wa chakula. Sasa hii inayozungumziwa hapa ni sawa na pombe tunayoipigia kelele leo? Sasa nifuatilie kwa makini. Juisi ya mzabibu ambayo imechacha kwa asili bila kuongezewa chachu. Unajua ukiacha juisi ya, hata kama ni juisi ya embe, ukiacha tu kwenye hewa itachacha. Na kinachochachisha ni nini? Ni bakteria. Sasa mzabibu pia unapokamliwa ukiachwa wazi, unaweza ukachacha kwa kutumia bakteria ambao wako hata katika hewa. Tunaita ambient bacteria. Wanaweza wakachachisha ile juisi ya mzabibu. Sasa inapochachishwa na kuwa na wale bakteria, inafahamika kitaalamu kwamba bakteria wanaokuwa wamechachisha juisi hii kwa asili wanafaa kwa ajili ya tumbo. Tunaita vyakula vya aina hii probiotics. Hii ni mfano wa vyakula kama mtindi wa maziwa. Mtindi wa maziwa pia ni moja ya chakula ambacho kimechachishwa na nini? Na bakteria, lakini sio pombe. Lakini kuna aina nyingine inaitwa kimchi. Kimchi hii ni cabbage ambayo imechachishwa pia na bakteria. Hivi vyakula pamoja na kombucha, pamoja na tempe, tempe ni soya iliyochachishwa. Hivi huwa vinamsaidia mwanadamu kupata bakteria wazuri wanaosaidia kubalansi mfumo wake wa nini? Wa umeng'enyaji. Na unaweza ukafuatilia kwenye jarida hilo nimerecite hapo, la Brazilian Archives of Biology and Technology. Sasa tuendelee mbele. Kinachochachisha ni bakteria. Na maana yake ni kwamba kumbe manufaa ya mvinyo kwa ajili ya tumbo ilikuwa ni kwa sababu ya hawa bakteria wazuri wanaopatikana ndani ya nini? Ya hiyo juice, hiyo grape juice. Sasa je, utengenezaji wa bidhaa za leo za pombe unafanana na hiki ambacho Timotheo alikuwa anakizungumzia? Utengenezaji wa leo wa pombe unatumia kitu tunakiita yeast. Yeast ni kama fungus. Kwa hiyo katika uchachushaji wa vyakula, vyakula vinaweza vikachacha kwa sababu ya bakteria au vikachacha kwa sababu ya fungus. Sasa uchachushaji wa bakteria huwa haupelekei utengenezwaji wa pombe, bali unapelekea utengenezwaji wa asidi. Inaweza ikawa ni lactic acid, inaweza ikawa ni acetic acid ambayo tunaiona kwenye vitu kama siki. Lakini kinachopelekea utengenezwaji wa alcohol ambayo ni pombe ni uchachushaji wa fungus. Hawa fungus ndio ambao sisi tunawaita amira. Wanaweza wakatumika kwenye uzalishaji wa pombe, lakini wanaweza wakatumika pia kwenye uzalishaji wa mikate. Hizi zote ni amira. Sasa matokeo ya matumizi ya hizi amira ni nini? Hizi amira hazina urafiki wowote kwenye tumbo. Zinapokuwa ndani ya tumbo, mara nyingi huwa zinapelekea tumbo kujaa gesi sana, lakini pia kadri wale chachu wanavyozidi kuferment Wanaweza kukusababishia pia maumivu ya nini? Ya tumbo. Kwa hiyo ikiwa Timotheo alikuwa anamaanisha mvinyo wa pombe tunazozijua leo, asingekuwa sahihi, kwa sababu ile chachu inayochachusha kutengeneza pombe si rafiki kwa nini? Kwa tumbo. Twende mbele zaidi. Je, viwanda na pombe zinazotengenezwa leo zina hawa bakteria ama hiyo chachu? Sikia nikwambie, watengenezaji wa pombe wa kisasa, jambo la kwanza wanalolifanya, lazima waboil, wachemshe kile kimea ili kuua bakteria. Kwa nini? Bakteria wale wazuri tunaowahitaji tumboni, wanapoingia kwenye pombe wanabadilisha ladha ya nini? Ya pombe. Pombe inakosa ile ladha ambayo imezoeleka kwa wale wanaotumia. Lakini jambo la pili, kadri ile chachu inavyochachua pombe, ile pombe inapozidi kuongezeka kiwango cha alcohol, kumbuka kwamba alcohol ikiwa nyingi sio rafiki kwa bakteria. Ndio maana mnajua hata wakati wa corona tulikuwa tunanawa na sanitizer. Sanitizer zina kiwango kikubwa cha alcohol. Kwa hiyo alcohol wanaua nini? Wanaua bakteria, wana denature cell wall ya bakteria, kwa hiyo bakteria wanakuwa hawawezi kuishi. Kwa hiyo kwenye hivi viwanda alcohol content inapoongezeka, lakini pia na pH kushuka, hiki ni kiwango cha uasidi kuongezeka, zinasababisha bakteria wale wasiweze kukaa kwenye nini? Pombe. Hatua ya tatu, huwa zinakuwa refined. Yaani hata kama ni mtu anatengeneza pombe ya kienyeji, wengine huwa hadi wanachuja tu ule mvuke. Maanake ni kwamba hakuna kitu chochote chenye manufaa kwa tumbo kinachopatikana katika bidhaa zote za pombe tunazozielewa leo. Kwa hiyo kusema kwamba kunywa mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo, Biblia imehalalisha unywaji wa pombe, hilo si kweli, kutokana na jicho la kisayansi, lakini na ukweli wa mambo. Kile kinacholeta manufaa ni wale bakteria ambao ni rafiki kwa nini? Ni rafiki kwa tumbo lako. Sasa tuendelee mbele kidogo. Duniani ile industry ya pombe inakadiriwa kuwa na thamani ya dola trilioni 1.07. Hiyo ndiyo thamani au mapato yanayotokana na hawa watengenezaji wa pombe duniani. Na inakadiriwa kwamba kila mwaka zinanyweka lita kama bilioni 626 za pombe. Yaani hicho ni kiwango cha pombe kinachozalishwa, lita bilioni 626. Na kwa wastani, ukipiga wastani duniani, kila mtu anatumia angalau lita 27 za pombe kwa mwaka. Na ni je, ni gharama gani inatumika kwa kununua pombe? Inakadiriwa duniani watu wanatumia average dola 220 kununua pombe, na kwa nchi zilizoendelea kama Marekani inakuwa inafika hadi kiwango cha dola 1000 ambayo ni zaidi ya milioni 2.6 za Kitanzania kwa matumizi ya pombe. Sasa ukija upande wa pili, wanasema kwamba bajeti inayoweza kutumika kupunguza umaskini duniani, kuondoa kabisa umaskini, ni takribani dola bilioni 318. Sasa angalia, pesa inayotumika kwenye pombe na mapato yanayopatikana kwenye pombe ni 1.07 trillion, lakini fedha inayohitajika kumaliza umaskini ni dola bilioni 318. Kwa hiyo unaweza ukaona sehemu kubwa ya fedha imeelekezwa kwenye mambo ambayo hayana manufaa kwa mtu. Na ndiyo maana Biblia inasema, kwa nini uspendi hela yako kwa kitu ambacho si chakula? Kwa nini utoe fedha yako kwa kitu ambacho hakishibishi? Maana kimsingi mwili wa binadamu hauwezi ukaitumia alcohol kama source of energy. Kwa hiyo alcohol kitaalamu haina manufaa yoyote kwa lishe kwa mwanadamu. Matokeo yake ni kwamba tu itameng'enywa na itabadilishwa kuwa mafuta yatakayobaki kwenye nini? Kwenye ini, na baadaye inaweza ikakupelekea ugonjwa wa ini. Hiyo ndiyo sura halisi ya mambo tunapozungumzia hili swala la pombe kwa upana wake. Sasa je, pombe inaweza kuwa na madhara gani? Pombe ina madhara moja kijamii. Kijamii tunaona kuna ajali nyingi ambazo zinasababishwa na pombe, lakini sio hivyo tu, tunaona kuna migogoro mingi ya kifamilia inayosababishwa na pombe. Familia zinatengana kwa sababu ya swala la ulevi. Lakini pia tunaona katika jamii masuala ya ngono zembe yamesababishwa sana na matumizi ya pombe. Unajua, mlevi akifika baa anaweza akaona wale walioko baa pale labda mabinti, akasema hawa, kabla hajalewa anaweza akasema hawa wako sawa tu.
Lakini akishapiga ya kwanza, akapiga ya pili, akili ikaanza kuama, anaanza kuwatakasa. Anasema lakini yule yule haiwezekani akawa ana shida. Kwa hiyo hata maambukizi ya ukimwi, kwa tafiti za kisayansi, pombe ni moja ya vitu ambavyo vimechangia hata maendeleo, uendelevu wa haya maambukizi ya ukimwi, lakini na tabia nyingine hatarishi ikiwemo ukatili pamoja na uhalifu. Lakini upande mwingine kiuchumi, pombe inasababisha umaskini kwa familia, lakini hata kwa taifa. Nilikuwa nafuatilia data zinasema kwamba mapato ya pombe kwa ujumla ni takribani, yani industry ya pombe inachangia angalau asilimia 3.3 za mapato, asilimia 2 hadi 3 za pato la mataifa mengi. Na nikaangalia hapa Tanzania, data za Tanzania Breweries zinasema kwamba pombe inachangia at least kama asilimia 1.5 ya pato la taifa letu kama Tanzania. Sasa ukiangalia hiyo rate, alafu uangalie na madhara yanayotokana na pombe, WHO akasema kwamba pamoja na kwamba pombe inachangia kiasi fulani mapato kwenye uchumi, madhara yanayotokana na pombe ikiwemo ajali, kupungua kwa nguvu kazi na mambo mengine yote, gharama ya mzigo kiafya ambao unatokana na magonjwa yanayochangiwa na pombe, unaleta hasara karibu ya asilimia 3.3 ya mapato ya taifa kwa sababu tu ya vitu ambavyo viko associated na pombe. Lakini pia haiishii hapo. Ukija kiroho, kiroho pombe ina madhara gani? Kiroho pombe inakutenga mbali na Mungu. Biblia inasema kwamba walevi hawataurithi ufalme wa nani? Hawataurithi ufalme wa Mungu. Walevi, walafi, wasengenyaji hawatashiriki ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukiwa mtumiaji wa pombe, elewa tu kwamba kama we ni mlevi umejiweka kwenye hatari ya kuukosa ufalme wa nani? Wa Mungu. Na katika kitabu cha Methali anasema kwamba mvinyo udhiaki, na akosaye katika hayo hana nini? Hana hekima. Na sasa tunaambiwa kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha hekima. Kwa hiyo kama hauna hekima, maana yake haumchi Bwana. Sasa twende moja kwa moja kwenye athari za pombe kiafya. Pombe inahusishwa na kuongezeka kwa hatari ya magonjwa takribani 200 kwenye mwili, ikiwemo magonjwa ya ini na saratani. Hii ukimwi si moja kwa moja, lakini inaweza ikachangiwa kwa njia ambayo si ya moja kwa moja, kujihusisha na tabia hatarishi. Sasa pombe inasababisha mtu asiwe na kumbukumbu nzuri, awe na mabadiliko ya mara kwa mara ya hisia, tunaita mood swing. Inasababisha pia upotevu wa kumbukumbu, dementia, uwezo wa ubongo kufanya kazi unapungua. Lakini kingine inachangia kwa kiwango kikubwa shinikizo la juu la damu. Mtu ambaye anakunywa pombe yuko kwenye hatari kubwa ya kupata kiharusi ama stroke. Lakini mtu anayekunywa pombe ndio wahanga wakubwa wa homa ya ini. Kuna alcoholic liver cirrhosis, hiyo ni ugonjwa wa ini unaotokana na pombe ambao huwa unapelekea pia kansa ya ini, lakini hata homa ya ini type A inahusishwa pia kwa karibu na watumiaji wa pombe. Lakini pia kwenye tumbo, jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakilidai kama sababu ya kutumia pombe, lakini sayansi inatueleza kwamba pombe inasababisha shida kwenye tumbo, inachangia vidonda vya tumbo, lakini inachangia pia chronic gastritis, kwa sababu ile alcohol inapofika kwenye ukuta wa tumbo ina ujeruhi. Na mimi wakati nafanya kazi ya kutibu hospitali, nimewahi kutibu watu ambao wamekuja na dalili ya kutapika, kutapika damu, choo cheusi. Ukiuliza unatumia pombe? Ndiyo. Kwa nini? Ule ukuta wa tumbo unaharibiwa kwa wepesi zaidi na pombe. Lakini pia pombe inaathiri mapafu, inapunguza kiwango cha nitric oxide. Nitric oxide ndio inayoyasaidia mapafu kunyumbuka kwa urahisi. Unajua pombe inapoingia mwilini inasambaa hadi kwenye mapafu, na ndio maana mtu kama ni mlevi ukikaa naye karibu, akipumua tu utasikia nini? Utasikia harufu fulani ya pombe. Lakini pia pombe inapelekea udhaifu kwenye misuli. Ndio maana watu wenye shida ya pombe pia wanakuwa wanatetemeka tetemeka. Kutetemeka huku ni kwa sababu imeathiri kwanza sehemu fulani ya ubongo inayohusu na kucontrol movement yako kwa ujumla, kwa sababu ndio maana unaona mlevi anakuwa anafanya nini? Anayumba yumba, kwa sababu ukiitumia inaenda ina affect sehemu ya ubongo ambayo ina control movement. Lakini pia Inaathiri misuli moja kwa moja. Mtu anakuwa ana misuli ina badala ya kuwa na misuli mizuri, basi misuli mizuri inakuwa repressed na mafuta, lakini pia anakuwa na udhaifu. Lakini jambo lingine, kansa zote, acha tu kansa ya ini, kansa nyingine zote bado zinahusishwa kwa kiwango kikubwa na matumizi ya pombe. Wakati tunasoma udaktari, ukikutana na kesi ya mgonjwa mwenye kansa, yule chifu anayekusimamia akikuuliza swali, umemuuliza huyu mgonjwa maswali gani? Ukimwambia nimemuuliza A B C D, ukisahau kuuliza matumizi ya pombe, huo mtihani unafeli. Ukisahau tu kuuliza huyu mtu anatumia pombe au sigara, huo mtihani umefanya nini? Umefeli. Ili kuonesha userious kwamba hiki ni kitu ambacho kinasababisha changamoto kwenye nini? Kwenye afya ya mwanadamu kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo hakuna manufaa yoyote katika kutumia pombe. Na tafiti za hivi karibuni, zamani wakati tunasoma soma tulikuwa tunaambiwa kwamba labda mwanamke atumie chupa 3 kwa wiki, mwanaume atumie angalau chupa 4 kwa wiki, hicho ndicho kiwango salama. Lakini tafiti za hivi karibuni zinakiri kwamba hakuna kiwango salama chochote cha pombe, na haijalishi ni aina gani ya nini ya pombe, kwa sababu pombe iwe ni ya kienyeji, iwe ni ya kisasa, iwe ni ya kiwandani, zote zina sifa moja tu, zina contain alcohol, na hiyo alcohol ndio inayoleta shida kwenye mwili na kusababisha matatizo hayo yote, ukiachana na kiafya, kiuchumi, kijamii, lakini hata nini, hata kiroho. Kwa hiyo mimi ninatoa wito kwa wote ambao mnanisikiliza kwamba huu ni wakati umefika tufanye maamuzi ya kuachana na matumizi ya pombe. Hata wale wanaohisi labda mapato bwana yatapungua, mimi naamini hata taifa likipunguza matumizi ya pombe, tutakuwa na watu wengi ambao ni productive. Tutakuwa na muda mzuri wa kufanya kazi, akili za watu zitakuwa vizuri, na hizo fedha zitawekezwa kwenye mambo yenye maana. Lakini zile hasara hasara kwa sababu ya uhalifu, magonjwa haya yasiyoambukiza, masuala ya ajali, hizo hasara tunazozipata tutaona faida yake kwamba kama tumeachana na pombe na hizi hasara zimepungua, basi tunaweza tukaona hata ukuaji wa maendeleo ya taifa na mtu binafsi. Lakini kikubwa zaidi, familia. Unajua Pastor Biene huwa anatufundisha hapa masuala ya malezi. Pombe imeharibu sana familia nyingi. Kwa hiyo kama watu tukiacha matumizi ya pombe na yakapungua katika jamii, maana yake tutaona pia familia zinakuwa imara, watoto wanapata malezi bora na tunajenga taifa imara. Maisha bila pombe inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Zipo furaha nyingi zinazoweza kukupa maana ya maisha kuliko pombe. Kwa hiyo ninatoa wito. Kwa nini usubiri mpaka daktari akwambie hebu acha pombe? Maana wengi huwa tu wakija hospitali tunawaambia sasa bwana, dawa unazotumia hazipatani na pombe, hebu acha pombe usije ukafa. Ukimtisha hivyo mtu ndio anaogopa. Lakini kwa nini tufike huko? Au mwingine amepata pressure, amepata kisukari, ndio sasa aambiwe acha nini? Pombe. Kwa sababu yale mafuta ndio baadaye pia yanachangia changamoto za magonjwa hayo mengine ya kudumu ambayo hayana tiba na yanaleta shida, yanatumia gharama kubwa kutibiwa, lakini pia unaweza ukayaugua muda mrefu, yanaathiri utendaji wako wa kazi. Kwa hiyo tunayo sababu ya kutafakari upya njia zetu na kugeuza mwelekeo wa maisha yetu. Kesho Mungu akitujalia tutaangalia swala la sigara, na mbele tutaangalia namna ya kuvunja uraibu wa pombe, sigara na madawa ya kulevya. Mungu akubariki unapofuatilia. Elewa tu kwamba pombe na mambo ya kiroho haviendi sambamba. Walevi hawataurithi ufalme wa nani? Wa Mungu. Mungu awabariki mpaka tutakapoonana kesho.